Nyanja TV habari.
Chachu ya kuleta maendeleo katika jimbo la Musoma Vijijini, wananchi na wakazi wa Suguti Kusenyi wameonyesha furaha yao mbele ya mgombea huyo wa ubunge wa jimbo hilo la Musoma Vijijini, ndugu Aspenas Magina Ng'aranga.
Asante sana. Basi karibu, karibu mwenezi, karibu mkaribishe mwali wetu, tunawahi na muda. Kipindi mwali wetu anapokuja kutoka kwenye meza kuja hapa, basi tunamuunga mkono na wimbo, anakuja kusimama moja kwa moja.
Na hii ni Nyanja TV habari, endelea kuwa nasi.
Ndugu zangu Wanakusenyi, kata ya Suguti, wazazi wangu akina baba kila cha Sugu, akina mama Bwechamae, mimi kijana wenu mtiifu na mnyenyekevu, nimekuja kwenu ndugu zangu kuomba kura ya ndio. Nimeona ni busara kubwa. Tumekuwa kifungoni kwa muda mrefu, kifungo cha matusi jamani, kifungo cha kukosa maji, kifungo cha kukosa barabara, kifungo cha kukosa umeme. Leo yupo ni profesa na bado anataka miaka 5. Ni aibu. Ndugu zangu, nimekuja kwenu kuwaeleza kama mtanipa kura tarehe 29 mwezi wa 10, na waahidi kwa upande wa maji na umeme siku 90, au sio? Magina safi. Narudia, kama mtanipa dhamana upande wa umeme na maji siku 90 pasipo kupepesa macho, au sio? Kama mtanipa dhamana, ndugu zanguni, nitahakikisha ninachachua swala la ajira kwa vijana kwa kujenga uchumi shirikishi na kwa kuandaa na kujenga viwanda vipya ndani ya jimbo la Musoma Vijijini, au sio? Kama mtanichagua ndugu zanguni, nitahakikisha Kusenyi tunapata soko la bidhaa, au vipi? Tumechoka kupanga vitu kwenye meza. Naomba niwaahidi, haitochukua muda baada ya kuwa nimetangazwa, mkinipa kura za kutosha, tutasimamia jambo la kupata soko. Nitakaa na uongozi wa serikali za mtaa, tutakaa na mkurugenzi kwa uzuri kuhakikisha kwamba tunapata soko kwa ajili ya kuuza mazao yetu pamoja na bidhaa tunazozipata, au sio ndugu zanguni? Naomba niendelee kusema tunayo changamoto ya barabara yetu kutoka Busekera mpaka Musoma. Imekuwa ni story. Mzee yupo, ni profesa na bado anataka miaka 5. Ni aibu kubwa. Fedha sio kwamba serikali haitoi, fedha inatoka, anaweka huku, anatunza huku. Lami hichi kijipande hichi ilikuwa ni ilani ya CCM 2015 na 20 kwamba lami yote kutoka Musoma mpaka Busekera itiwe lami, barabara hiyo. Lakini kwa bahati mbaya wakaona watu lembesha embesha kidogo hapa. Sasa nataka niwashauri na kuwashawishi msiwe tayari kwenda kumpa kura, maana mzee ametuchosha. Amekuwa na maneno mepesi yasiyokuwa na utekelezaji. Afanyi vikao na sisi, kwani anakuja? Anafanya mabaraza ya madiwani, anashiriki vikao, anasema hawajasoma. Naomba niwathibitishie ndugu zangu, mimi mkinichagua siwezi kuwa mbunge wa kwenda kutukana watu, siwezi kwenda kuwa mbunge wa kuwasengenya watu, siwezi kwenda kuwa mbunge mchonganishi, na kwenda kuwa mbunge mwema na mwakilishi kwa maslahi ya jimbo na wanakusenyi, au sio ndugu zanguni? Naomba niendelee kuwathibitishia ndugu zangu, kama mtanipa kura za kutosha, tutahakikisha lami kutoka hapa Kusenyi mpaka Bunda ndani ya miaka 2 au 3, au vipi? Mambo haya yanawezekana. Kama yeye aliyekuwa kwenye chama tawala hajafanya, alafu leo anakuja na hoja anasema mkiwapa wapinzani hawaleti, yeye alileta nini?
Babu anakupa 2000, 5,000, shida ni zile zile bungeni kutaendelea kusinzia. Tunataka vijana waende bungeni, vijana wenye mfano wa Aspenas Magina, vijana wenye uwezo wa kupinga hoja za ovyo ovyo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unukabili mana mabokisi gaji kule chimtandika kama kutatandika abefi ni mwifi. Atakayeng'ang'ania kutangaza matokeo kwa nguvu, huyo ni mwizi kama walivyowezi wengine. Vijana, mko tayari kulinda jimbo? Mko tayari kupokea utawala? Ukombozi wa jimbo hii unarudi chini ya kijana wenu na mtoto wenu Aspenas Magina mwana wa Ng'aranga. Kusenyi oye!